Niombe CID zote na traffic tupunguze masuala ya rushwa, tuyapunguze kabisa. Na nyie ndio mkasimamie, nyie ndio maofisa wa polisi wakubwa wenye vyeo vikubwa. Hawa wa chini hawa ndio wanachafua image. Traffic huku CID, CID kwenye upelelezi. Anambia hilo kuna polisi mmoja alikuwa anafanya upelelezi, siwezi kumtaja, mkoa wetu. Nikamwambia sio hii, shughulika na upolisi wako huyu. Kwa sababu yeye anaenda kwa jamaa anamwambia nipe hela. Sasa CID anamwambia nipe hela, nipe. Bahati nzuri RCO wangu yuko very smart, akamtoa kwenye ile kesi kuifuatilia, akamweka pembeni, akamteua mwingine akawa anashughulika na hiyo kesi. Sasa alikuwa anamfuata na anampigia simu kabisa, bana vipi, kama vipi jambo lako ni baya sana hili, hebu chakalika. Mambo ni magumu, lakini sasa tusipoambizana ndio hivyo, kwa sababu wanaoharibu kule chini. Sasa sisi wakubwa huku tunasema sasa, jamani, hao wenzetu ndio wanasema jeshi la polisi rushwa, kumbe kuna vijana ambao wameingia juzi juzi wengine. Ndio maana hao wanaoingia wapya, tafadhali baada ya kumaliza mafunzo kule wapate mafunzo angalau ya uongozi, ya nidhamu, ya maadili. Pamoja na kule ndani kule wamepata CCP, kule Moshi CP, kule wamepata kule kozi na nini, wamemaliza. Wakirudi kule mikoani wapewe training nyingine ya maadili, uongozi na uadilifu.